Alizika mke wake juzi, hatujakaa sana, na huyo msichana alikufa ugonjwa. Tena ya tena ameenda huko.
Ugonjwa? Oh.
Ah ah, kaa.
Mama, mimi nimekonjeka ku.
Kaa. Hapana, kaa chini usikilize.
Ugonjwa na unasikia kuna mimba na ni mgonjwa mama mie.
Kaa, kaa usikilize.
Umetumekumiss.
Ah, mimi niko tu. Sasa mimi nilikuwa nimewamisi nikasema acha nitembee huku nyumbani.
Mm. Mhm.
Nione kunaendelea aje.
Mm.
Lakini nimekuja.
Mm.
Mama akanistua kidogo na mambo moja mbili.
Mhm.
Ndio imenistua. Hata mimi nikasema acha kwanza nikae chini kwa sababu nimestuka.
Mm.
Nisikie vizuri labda.
Mary ako wapi?
Mary alienda. Mary alienda. Hayuko? Ametoroka. Ameniachia watoto.
Nilijua kijana anakuja.
Hakujua, ni kama yani nilimwambia tu bila alisikia nikisema naenda kuambia bwana yako.
Mm.
Sasa hiyo kitu ni kama ilimstua.
Oh.
Sasa ikabidi tu atoke.
Acha mama nikimbie kujisaidia nakuja.
Mm. Mm.
Jamani, mambo ni mazito mimi. Mama, hii ndio mlango ya nyuma.
Mm. Eh.
Ah, wow. Nyumbani ni kuzuri.
Mm. Sasa madam, mimi wakati ameingia imebidi ananiuliza
Watoto wazuri.
Mm.
wapi bibi yangu, maneno yenye nilisikia iko namna gani. Sasa vile mwenyewe ameanza, na mimi nikaona wacha tu nimwelezee, hata kama hajakunywa chai yenyewe. Nikasema wacha tu nimwelezee, nione hiyo maneno tutasuluhisha aje, nikuite tuone vile tunaweza kuongelea, sababu huyo msichana akienda, mimi namzoea, itakuwa mzuri.
Mm.
Aniachie watoto, sitakuwa na amani.
Ameenda lini?
Juzi ameenda juzi,
Ameacha katoto kake kengine kadogo.
eh, amewacha sasa, ameniachia.
Mama, nimekuja.
Mm.
Ah, mama nikalia hapa.
Wapi?
Acha nikalia hapa kidogo na mama.
Oh, nikae hivi ndio nini?
Eh. Ah, uko sawa.
Sasa madam, kijana ndio huyu, huyu ndio kijana yangu, huyu ndio baba bwana ya
Mm.
Ama utakaa hapo mama, utakaa hapo kidogo.
Mary. Wapi?
Hapa.
Hapana, nataka nikae nimuone uso.
Eh. Nione uso.
Eh, nione uso yenu vizuri.
Oh.
Eh, eh.
Eh.
Mm.
Sasa huyu hiyo maneno yeye ndiye alileta. Huyu ni madamu wetu wa hapa, yeye ni madamu wa matunda, wa matunda, Matunda Primary.
Eh. Oh, Matunda. Oh, Matunda Primary. Yeah.
Yeye ni madamu wa Matunda Primary.
Yeah.
Sasa yeye ako huko, lakini mzee yake akikuja, lakini alichukua mke wako amsaidienge.
Mm. Mm.
Sasa vile anamsaidia yeye, amemwamini, anamwachanga free.
Mm. Mm. Mm.
Hata mzee wake akikuja, yeye anamwachanga tu free. Mzee yake anakaa Nairobi, mahali wewe unakaa huko ukifanya vibarua.
Mm. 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 Mm.
Sasa vile yeye amekuja, akikuja anamwacha tu kwa boma.
Mm.
Sasa mahali maneno imetokelezea, yeye ndiye aliniletea hiyo maneno, mimi sikukuwa najua,
Mm. Mm.
na akaniletea hiyo maneno ya Mary, hata karibu wauane hiyo siku. Kama singekuwa hata sijui ni nini ingetokea.
Sasa jirani.
Sasa hiyo maneno ikakuja hivyo, mimi nikakataza na nikaambia, bila alitaja tu mimba, ndio nikasema sasa hapa ni serious, mpaka niambie kijana.
Eh.
Sasa madam, we mwenyewe eleze yako kijana.
Madam, iko hiyo maneno iko aje? Mimi kwa sababu hata mimi najaribu kuelewa kitu sielewi. Alafu kile kinajaribu kuona nione kama ni ukweli ni kwa sababu nimekuja nikapata mke wangu Mary hayuko hapo kwa boma eh.
Ameenda. Huyu msichana amenitendea.
Sasa si mm.
Mm.
Mhm.
Amenitendea madhambi na sikujua itakuwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Mm.
Amekutendea madhambi.
Nilikuwa nimeheshimu huyu mama kabisa, lakini sasa huyu msichana ameniharibia, yaani kama ametingisha ndoa yangu na amenivunjia kaheshima kiasi.
Mm. Mm.
Nilimpenda sana, hata kazi nimekuwa nikimsaidia tu sana.
Mm.
Amekuwa msaada kwa nyumba yangu, ananifulia. Lakini sasa mzee akikuja huwa anakuja hapa, anakaakaa hapa tena anarudi.
Narudi.
Sasa juzi nimekuja hapa, nimekuja na fujo sana. Nilileta fujo kabisa, kama si huyu mama ungesikia mambo ni mabaya. So amekuwa akikuja kwangu, Anafua, anakuwa mzuri, namsaidia vile naweza kama mama.
Mm.
Na huyo msichana sasa, mimi kidogo naanza kusikia watu wanani nikipita pita huku na kule, nasikia maneno. Nasema unajua wewe unatoka ukienda shule na huyo msichana huwa anabaki kwa hiyo nyumba. Kuna kijana wangu Wanyazi alikuwa ametoka sasa, vile alikuwa anarudi kuingia kwa nyumba anawapata hivi.
Mm.
Sasa huyo kijana vile aliniambia mimi nikanyama.
Nikanyamaza.
Sasa wakati nilienda shule kurudi, kitu iliniambia nisikae mpaka jioni. Kurudi kuingia, napata Mary na mzee kwa bedroom. Sasa si kuongea, nikanyamaza kwa bedroom yangu.
Kwa bedroom. Mama, hata hii nitasikiza kweli.
Nikanyamaza,
Sikiliza.
nikakuja kuna wakati nilimuita nikamueleza, tukanyamaza. So wakati nilimkuta mimi nikanyamaza.
Hai, nimesweat, wacha nichukue handkerchief. Wacha nichukue handkerchief.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia tu, itaisha.
Tulia tu.
Mm.
Mm.
Itaisha pia wewe ni machungu, pia mimi niko na machungu.
Mm.
Sasa
Wacha hii maneno nisimame, nikalia hapa nisikie mzuri. Nisikilize kabisa vizuri. Mm.
Wa?
Sasa usishangae, ni mambo huwa inapatikana.
Mm.
So mimi nilichukua action yangu nikasema nikuje.
Mm.
Nilikuja hapa kama nimeharibika sana. Kama si huyu mama ungesikia mambo mengine.
Thank you.
Kile tumekuja tukaongea, tukaongea. Aya, tena huyu mama nikaona tena amekuja na ripoti nyingine pia.
Mm.
Kaniambia kuna kijana hata mimi nilimwambia kiasi kidogo, nilimfichilia kidogo tu.
Akuna kijana mwingine tofauti na mzee wako tena.
Kuna kakijana mwingine akako huko chini kanaitwa Jaira.
Ai. Mama, mkhana ataniua, huyo msichana ataniua. Mkhana anazira.
So tena alizika mke wake juzi, hatujakaa sana, na huyo msichana alikufa ugonjwa.
Tulia.
Ugonjwa?
Tena ameenda huko.
Oh.
Tawe.
Mama, mimi nimekonjeka ku.
Kaa. Hapana, kaa chini usikilize.
Ugonjwa na unasikia kuna mimba na ni mgonjwa mama, mimi akili.
Kaa, kaa usikilize. Kaa usikilize. Sikiliza.
Sasa tena ikaonekana hivyo. Mama akaniambia, madam, nyamaza, tutachunguza polepole. Usilie. So madhe tena alikaona ananipigia simu. Kumbe aliwaficha, aliwapata kama wamejificha kule.
Tulia.
Huyo kijana alikuja, hata huwa anakuja hapa anampatia pesa. So wacha kulia. Ni mambo yenye huwa ina.
Ugonjwa, ugonjwa. Na ikiweza kupatikana nimekonjeka mama, na venye mimi nimekuwa na
So sasa hata wewe ukilia na mimi.
Tulia, tulia kiasi.
Sasa wakati tumeenda hivyo tukaona yenyewe ni msichana mbaya, si msichana mzuri, na nilimpenda sana. So mimi nimekuja hapa tena, tukakuwa sasa tunataka tupokee suluhisho. Mama akasema we ni mama wa kanisa, kweli yenyewe mimi ni mama wa kanisa. Nikasema wacha tusuluhishe hii maneno iishe, kama ni kumkalisha chini tumkanye asikie. So wakati nimekuja mahali hapa tukamkalisha, kuangalia bibi yako Mary, tena mi naona ni kama ni mjamzito. So wakati nimeambia maadhe, nikasema huyu msichana nilimtuma maji akakuja kumwangalia. Nikaambia mama, hata nimemuona asubuhi akitapika hapo nyuma kwao kwa choo.
mama, kuna ukweli fulani vile anasema, kuna ukweli yoyote?
So wakati mi
Ni ukweli.
Oh my God.
nimegundua, nimemwangalia, alikanya, alikataa kabisa, akasema yeye tumbo tu ndio inamuuma, lakini ako na mimba. So imeenda hivyo, wamemchunguza, imepatikana ako na mimba.
Oh.
So hiyo mimba hatujui kama ni ya mzee wangu, hatujui kama ni ya Jaira huko chini, hatujui kama ni yako.
Mama, si ulisema msichana ni mzuri na mnaendelea tu vizuri, lakini mama, basi wewe ulikuwa unamficha.
Mzuri ni mpole, hata huwezi jua na maneno. Huwezi jua. Huwezi jua na maneno. Mm?
Sasa unajua mambo kama hiyo sasa kwa kijiji tena si mzuri. Na mimi mzaa ako Nairobi.
Na mzee wako tunaweza mtafuta saa hizi kwa sababu ako
Mzaa ako Nairobi but hajui chochote, sijamfunulia bado.
kule Nairobi. Wewe ndio ulinipigia simu juzi.
Yeah. Hata umefanya vizuri kukuja. Pia mi sina amani. Ikipatikana kweli hiyo mimba ni ya mzee, pia mimi sina amani kwa nyumba, sababu mimi sina mtoto. Na ikipatikana ako na mimba ya mzee, so si atazaa mtoto.
Oh.
Na akizaa mtoto mimi nitakataa.
Mama,
Nitakubali kwa sababu ni ya mzee. Sina otherwise, sina vile naweza fanya mama.
Hii ni ajabu bana.
Na we naona tu wewe ungali kijana tu mzuri.
Roho yangu sasa kama nimegonjeka jamani.
Sasa kama ni ugonjwa, na hata nimeambia madhe
Najua
Mama,
tuangalie vile tunaweza msaidia. Hata nimeshangaa we umekuja. Ilikuwa tupange tuone vile tutampeleka hospitali, tuende apimwe, tujue ako na ugonjwa ama hana. Hata mimi nijue hali yangu, kwa sababu sasa hata mimi sijajua hali yangu. Unaona sasa?
kitu cha maana kijana amekuja, na vile kijana amekuja, aenda atafute yeye, amtafute arudi, alafu mchukue jukumu ya kwenda hospitali na kwenda kupimwa.
Ah, kabisa.
itabidi mama
Kwa sababu mkae tukijua ni nini next, sababu hii
hapo kwa daktari, hapo kwa hospitali. Ye lazima.
kupimwa, sababu sasa kama
Either tuite daktari mama ama tuende kwa hospitali.
kusema ati aniachie watoto mara nini, nataka tu mimi niongee tu na nyinyi, hii maneno msikilizane, tupate suluhu, hii mambo ikwishe.
Mama, mama.
Mtoto atazaliwa tu.
Wacha kwanza mimi nitabidi niwaache tu kidogo. Mimi itabidi jirani. Aki ni ngumu. Mimi itabidi mama, kwa sababu sina hata kitu ya kuongea. Itabidi niende hospitali niangalie kwanza hali yangu.
Sasa unajua wewe imekuuma sana na mimi huyu mamaka amesimama.
Mimi before tupime ile ya Mary, ya mke wangu Mary na yako, mimi naomba kwanza niende hospitali.
Kama si huyu mama.
Kibunguchi hospitali Kibunguchi matunda inafunguliwa. Kibunguchi inafunguliwa. Itabidi niende kwa hospitali mama, mimi nipime.
Hata kwa Mary.
Kwa Mary huyo maternity.
Oh, kwa maternity.
Kwa Mary hapo.
No, inji ya kwenda Matunda Primary. Mama, mimi naenda. Wacha niwaache tu kidogo. Mimi niende nipime kwanza. Nikiona niko sawa nitapumua ndio tuone kama kwa madam itakuwaje na tujue.
Na huyu msichana mwenyewe Mary.
Madam naye apimwe.
Kwa sababu hata kama hayuko hapa itabidi nijue nimempea kila kitu.
Na ulikuwa unamsaidia kweli? Kumsaidia.
Shida ni mimi ndio hata nitakuwa na makosa kidogo tu kwa sababu ya kukosa kuja nyumbani. Lakini nimekuwa naambiwa kila kitu iko sawa. Mimi sasa unajua mimi naamini mama kwa sababu ni mzazi wangu.
Na mama hamtaka maneno.
Aya, akiniambia iko sawa, mimi sina kitu ya kufuatisha. Sasa mimi nimekuwa natuma pesa, hata nimekuwa nauliza mama, kwani anakuja aje kwako kufua? Na nilikuwa namtumia kwa wiki, naweza mtumia 2500 kwa wiki. Kwa sasa anakuja sasa nashindwa venye anaweza kuja ati alikuwa pia anafua, na hiyo kufua mama hata ndiye ananiambia saa hii.
2500 kwa wiki.
Mimi mama alikuwa ananiambia msichana wako watoto wanataka diaper nanunua ni wangu.
Sasa na nini ilikuwa inamsumbua?
Lakini saa hii ananiambia ako na mimba yenye sio yangu kwa sababu tu ya kwenda kukaa.
Mimi niliamini yeye, niliona ni msichana mpole, hananga maneno. Mimi nilijua tu ni mpole. Akiniambia mama naenda kurenya, nasema sawa.
Na huyo kijana mwenye amekonjeka, sama ama ametoka hapa kwetu akaenda kwa huyo kijana mwenye
Akiniambia
Huyu
amesemekana.
sijui.
mtoto bibi yake alikufa.
Nyinyi mnasema ameenda kwao na hajaenda kwao.
Ni hapo chini, ni hapo chini, hapo chini kwangu, hapo kwa kona, hapo junction.
Sijui hiyo maneno. Mimi nimesema tu pengine vile alitoroka.
Kwa junction.
Sijui kama amefika kwao, sijui kama ako hapa, mimi sijui, lakini kwa hii boma yangu hayuko. Hayuko.
Mama, itabidi nimtafute tuone venye tutapatana.
Hayuko.
Kama itabidi kwenda kwao nitaenda, na kama itabidi ajaenda nitafute huyo kijana, nimtafute hata yeye ni mwingine nafaa ajulikane. Kwa sababu kama mjui na unajua mzee huyu, heri mzee huyu nitamtafuta hata kama niko Nairobi kule. Kwa sababu madam kuna uwezekano anaweza kuja Nairobi na nikuwe nimejui sijui penye mzee yako.
Hata nataka hii mwezi wa 8 nakuja.
Hai.
Mwezi wa 8 nataka nikuje Nairobi.
Lakini kitu yenye mimi naomba madam, suluhu yenye itakuwa, sameheni tu yeye.
Mimi ikipatikana ako na mimba ni ya mzee, ikipatikana mi namwachia mzee.
Mimba kwanza.
Mumwachie mzee madam.
Sasa mama, si unaona?
Hapana,
Si unaona vile msichana anaweza kuja kukuunganisha.
Sababu hata mimi nami kuna machungu niko nayo, mi namwachia tu mzee ang'ang'ane na hali yake, amzalie mtoto wake, ampatie.
niko na watoto.
Kwa sababu hata kwangu sasa nitafanya nini? Kwa sababu hata atakuwa ameleta shida kwa nyumba yangu. Ikipatikana tu mimba ni ya mzee, basi sina cha kusema, namwachia tu.
Hiyo
Mama.
Mimi naenda nawacha boma yangu mzuri, akitaka akuja aishi.
maneno acha. Hapana madam. Hapana, hapana. Huyu ni mtoto mdogo. Huyu ni mtoto mdogo, sio kufanya wewe uache boma yako. Vile mumeishi maisha yenu, mumetokea mbali. Ndio mufike mahali mmefika, mumetoka mbali. Hii kitu kidogo hii isifanye wewe uache nyumba yako uende kwa sababu ya huyu mtoto.
Sasa msichana ako na makosa kwa sababu gani? Ikiwa kijana yeye anamtumia pesa, Kila wiki 2,500. Kwangu anakuja anafanya kazi, namlipa shilingi 1,000. Anafua, anapiga pasi, namlipa shilingi 1,000.
Mama.
Wewe ndio huyu unampenda, mi nikikuja hapa naona unamshughulikia.
Wacha kumpenda kwanza, ameleta ugonjwa kwa boma.
Hata juzi wakati nimekuja nimepata mama mkwe ameamka, yeye anapika mandazi, anapika mandazi hapa, msichana yuko amelala. Kweli kama hata kama ni nini,
Mama, hujaniambia hiyo.
Hata siwezi sema mambo ya nyumba yote.
Hey.
Ni msichana yangu.
nilipata anapika mandazi, msichana amelala.
Ni msichana yangu.
So
Nampenda.
ameniaibisha.
Nampenda.
Mama unampenda lakini sasa ameleta aibu.
Nampenda, ni mtoto wangu.
Ameniaibisha.
Sasa mimi nitamfanyaje? Ni mtoto wangu, nichukue kiboko nimchape? Ni kumfunza tu polepole. Sasa mahali amekosea hapa, mi sikuwahi jua. Kama ningelijua, singeweza kumupa nafasi, ningemfunza nimwambie ukienda kama kwa jirani, kaanga vizuri. Usiishi msichana wa kutongoza wanaume uko na bwana.
So mimi nataka
Hata wewe umekaa Nairobi ndio inafanya anahangaika.
sasa, mi nataka niwaache kijana, wewe vile umefika nyumbani tunashukuru, vile umefika kwa boma tunashukuru Mungu kwa safari mzuri. Mkae na maadhe nyinyi, muangalie mahali Mary yuko, kama yuko kwa Jaira ama kama hata tunaweza ongea na kumbe amekutana na mzee wangu, mimi sijui. Naomba tu uende uangalie hiyo maneno, kama ni kuenda kupima, unajua ikipatikana hata we uko na ugonjwa, hata mimi niko na ugonjwa.
Mama.
Kwa hivyo mimi nataka niondoke, niwaache muendelee kutafuta hiyo maneno polepole, suluhisho, na mkishapata suluhisho mtaniambia vile mambo iko.
Wa? Hey! Hey! Ugonjwa?
Hakuna shida jirani. Nimeshukuru madam.
Asante.
Wacha nifike hesabu vile nitafanya na mama.
Hapana. Sande.
Asante,
Sande, uwe tu na moyo wa utulivu hivyo.
asante, asante,
Kuwa tu na moyo. Wacha hii tuongelee na kijana,
Tutapatana tena.
asante.
tutaongea.
Aya, si nimeshukuru.
Naamini tutapatana tena.
Asante.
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 Aya, cha mimi niende ning'ang'ane na kazi yangu huko. Nilikuwa napanda tu maua kidogo kidogo kwa boma.
Oh.
Asante.
Tutaonana.
Haya.
Asante.
Kijana. Mazito.
Mama, kile nitafanya kwa sababu hiyo hapo kuanza kwa mimba na hiyo mambo ya ukimwi.
Mazito.
Kwa sababu ikitoka na yule mtu amekuwa anatembea na mke wangu Mary na alizika mke wako kwa sababu ya ugonjwa. Kuna kitu moja naweza sema, pengine naweza kuwa nimesaidika kwa njia moja, huenda sina ukimwi kwa sababu nimekuwa nimekaa mbali na venye amekuja hatujashiriki mapenzi. Kuna uwezekano mmoja nikuwe sijaathirika, lakini kuna ukweli ingine yenye niende tu ndio nijue pia kama Nairobi pengine nimeathirika ama sijaathirika, nijue hali yangu.
Sasa huyu.
Nikishajua hali yangu, nijue venye nitapata msichana, kwa sababu unajua kuna watoto wetu wananyonyesha hapa. Hao watoto wanahitaji kukuwa na mzazi, mama na baba ndio wakue.
Mama na baba.
Sasa ni kweli ni machungu, na mimi sijui kama tutaweza elewana ati mtu ako na mimba yenye sio yangu na anazidi kukaa hapa, mimi pengine muendelee tu kukaa na yeye hivi, lakini itakuwa ngumu kwa sababu bado hayuko hapa na kuna yule. So wacha mimi niende kwa Kibunguchi ama kwa Mary ni confirm tu kama hali yangu iko sawa, alafu tutapanga hii mambo venye tutaongea.
Mtafute. Tafute huyo msichana.
Nianze kumtafuta. Alafu naenda kwa soko hivyo nikuletea hata kitu ya chapati hivi utakula.
Tafute.
Sawa mama?
Aya, khulolane.
Haya mama. Haya sawa.
Khulolane.
Haya. Itabidi niende hivi.
Na usikae huko sana.
Sawa mama.
Uende tu urudi haraka ndio tujue hii maneno iko namna gani.
Sawa. Haya.
Aya.